Ndo wamekuja kuchukua bunduki hawa.
Now, Sotik Member of Parliament Ambassador Francis Sigei has raised concern over the welfare of a boy child, of the boy child actually, in his constituency. Speaking when he hosted a delegation of Maendeleo ya Wanawake Organization Sotik branch at his residence in Chebilat in Sotik constituency, Ambassador Sigei said that the women were concerned on the current plight of the boy child, whom they said that in the past a lot of effort were put to the girl child, hence neglecting the boys. Sotik legislator reiterated his commitment in uplifting the welfare of the boys, whom he said currently they are being destroyed by alcohol and drug abuse.
Hilo ndiyo jambo ambalo limetoka kwa vinywa ya wakina mama hawa. Wamesema sasa wako na concern kwa watoto hawa. Watoto wameanza kuwa walevi, watoto wameanza kuacha shule, na hiyo ndio shida ambao wanafikiri tungependa kushughulika. Na mimi kwanza ningependa kusema ya kwamba jukumu la mtoto ni mzazi. Tuanzie hapo. Mzazi kama anaweza kumlea mtoto, kwa sababu Kiswahili nasema ya kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nataka kuambia watu ya kwamba wewe ukichunga mtoto yako ndivyo atakavyokuwa mtoto ya kutegemewa kwa in future. Tusipochunga kama wazazi, tutakuja kupata ya kwanza watoto wengi watakuja kwisha. Kuna shida pia ya bangi ambayo imeendelea kuuzwa kila mahali, imeenda kwa village. Na hawa viongozi wa kina mama wameshughulika sana leo kuongea juu ya kwa mambo ya vijana hawa, kwa sababu wanaona ya kwamba vizazi vijavyo itakuwa shida kama hatutakuwa na vijana ambao tutakuja kutegemewa.
A faith